Unajua sehemu pekee ya kupata info pamoja na mastori yote ya kiburudani ni hapa hapa kwenye Global TV Online, na ndio maana unaicheki Stories za Town right now. Mimi naitwa Isra Mohamed, naomba nikukaribisha tena kwenye Stories za Town. Kila mtu anajua sasa hivi kama ile bendi ambayo ilikuwa ikisumbua sana kwa sababu ilikuwa na mziki mzuri na ilikuwa inaundwa na vijana wanne tu, namzungumzia Aslay Isiaka, Enoch Bella, Beka One Flavor pamoja na Maromboso. Bila shaka utakuwa ushajua bendi gani naizungumzia, si nyingine bali ni Yamoto Band. Imeshasambaratika na sasa hivi kila msanii ameshapata management yake na anafanya kazi zake kama solo artist. Lakini hapa katikati kumekuwa kuna maneno mengi sana yameongeleka, vitu vingi sana vimesemekana. Oh, mara Aslay amewageuka wenzake kwamba Yamoto walikubaliana watoke kwa Mkubwa Fella kwa sababu ya maslahi madogo na nini na kudhulumiwa, na wakakubaliana wao kama wao wote wanne watoke, lakini baadaye wakatoka watatu, Enoch, Maromboso pamoja na Beka, afu Aslay akawa kama kawasaliti wenzake na akarudi. Na sasa hivi Aslay yuko chini ya manager Chambuso ambaye ndo alikuwa akimanage Yamoto Band mara ya kwanza. Ili kumaliza utata na kupata majibu ya maswali yote haya, Global TV Online kupitia Stories za Town tumefunga safari hadi Tabata Kimanga, maeneo ya Savana, kwa ajili ya kumfata Beka One Flavor aka Mr. Libebe. Nikiongelea Mr. Libebe mtakuwa mnanielewa. Hii hapa ni project mpya baada ya Beka kutoka Yamoto Band, na project ambayo aliifanya inaitwa Libebe, akafanya video kali, audio kali. Tumepiga naye story mbili tatu na akatueleza ukweli ambao yeye anaujua kuhusiana na kashfa hizi zote hapa.
Yamoto ipo, Yamoto ipo. Sema tu kwa sasa imesimama kidogo kufanya kazi kwa sababu hatuwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Tulikubaliana na uongozi kwamba sasa hebu mtupe gap na sisi tufanye, yani kila mtu aonyeshe kile ambacho anacho kwenye uwezo wake wa kazi. Tukakubaliana, tukapewa ruksa. Kwa hiyo ndo sasa tupo katika mlolongo huo kwamba kila mmoja saizi anafanya kazi yake kama solo, lakini katika makubaliano yetu kwamba kwenye hizo solo project uongozi unakuwa tofauti na ule wa Yamoto. Hawezi mkubwa yeye akasimamia Yamoto afa akasimamia mmoja mmoja katika Yamoto. Kwa mtu akitaka kufanya kazi mwenyewe kutoka Yamoto inabidi ajiwekezee mwenyewe, kama anapata meneja mpya au yeye mwenyewe anaweza kuwekeza pesa ya video au audio akafanya promotion sawa. Lakini tukirudi kwenye Yamoto tunabaki na uongozi wetu ule ule, Mkubwa Fella, Chambuso, nani na nani, unaendelea nao. Mimi binafsi nakataa, sijawahi kukaa na Yamoto yote tukisema jamani hapa tupate maslahi kwa tuondoke. Sijawahi kukaa na Yamoto. Ila nachokumbuka kitendo si kilichotutoa Temeke kwamba tulijiona tumekua. Na tuliongea na uongozi bwana tumekua saizi kwa tunahitaji tukaishi wenyewe, yani kama kwa sababu kituoni kule Temeke tulikuwa tunakaa kituoni juu, yani studio yetu ilipo ofisi. Ndio sisi tulikuwa tunakaa mule, tulipewa chumba kimoja kimoja tunakaa pale. Na wasanii wengine ambao wapo hawajatoka, wengine wametoka kwa sababu kile kituo kina wasanii wengi. Kama 100, wengine wanatokea kwao wanakuja pale. Kwa sisi tunaona sasa mbona sasa tunajiweza tunapata 200 300. Kwa ngoja tuondoke hapa tukatafute mazingira mengine tuishi kama sisi wanne. Hapa wabakia wengine ambao hawajatoka bado, na wao watafute nafasi, wakipata wakifanikiwa nao wataondoka. Yani ndo ilikuwa programu iko hivyo kwamba mtu kishafanikiwa ajipunguze hapa kituoni. Kwa hiyo tulipoondoka pale ndo maneno yalipoanzia kwamba wameondoka pale si nini na nini, wamegombana mkubwa, sisi hatujagombana mkubwa. Tuliondoka wenyewe, lakini kuhusu kwamba eti kwa ajili ya maslahi hiyo haipo. Mimi nadhani tuliondoka tu kwa sababu tulitaka tukae tofauti, yani mbali na ofisi. Pale ofisini tulikuwa tunaenda labda ofisini tukufanya kazi, kurekodi, kufanya nini basi, lakini tuwe na mazingira mengine ya kuishi. Ndio tukatafuta Tabata tunaishi. Lakini pia swala la kusema tumegeukwa sisi baada ya kukubaliana wanne bwana tukatafute mazingira tuishi wenyewe, lakini baadaye mwenzetu katugeuka karudi kwa mkubwa. Hilo pia mimi silifahamu. Sio wewe unanioji, nalisikia hata mimi mwenyewe pia nasikia kwamba mbona mkubwa yule pale kama yuko na nyinyi lakini bado anafanya kazi na Aslay pembeni pembeni. Mimi hilo silijui, yani sina uhakika na hilo, kama anafanya sawa sio mbaya. Nachojua mimi yeye ana management yake, kwa sababu kama mnafuatilia hata mnaona kwenye video zile video, kwenye video mimi nafuatilia, mimi bado tunaishi sawa tu kama wote na ndugu zangu wengine tunaoishi hapa na wengine ambao kama huyo Aslay anaishi huko, lakini bado tuna mawasiliano na manager Chambuso. Lakini nyewe kama waandishi mnafuatilia zile video mnavyoziona, kuna jina kwenye video, angekuona kuna jina pale chini limewekwa kampuni ile Worldwide sijui. Kwa hiyo ndo kampuni ambayo anasimamiwa nayo. Umeona? Kwa hiyo zamani ulikuwa ukiona video zetu kuna mkubwa na wanawe pale chini. Video ambazo zinasimamiwa na Mkubwa Fella. Unakuta present Mkubwa na wanawe au Said Fella pale. Lakini zile video hayupo Said Fella wala Mkubwa na wanawe, kuna Worldwide. Na mimi video yangu hamna Mkubwa na wanawe wala Said Fella. Umeona? Kwamba hii inaziisha kwamba hizi kazi binafsi hahusiki Mkubwa Fella wala hakihusiki kituo cha Mkubwa na wanawe. Kwa hiyo wale wana uongozi wao.
Kama Aslay ana uongozi wake, tuseme ana mkurugenzi wao na meneja wake, ila meneja wake ndio yule Chambuso kabaki. Unaona eh? Na mimi pia na mkurugenzi wangu anaitwa Siraji Isa, na meneja wangu pia anaitwa John Sambila, harakati za Bongo. Ndio meneja wangu anasimamia kama mimi nikiwa kama solo. Lakini nikirudi kwenye Yamoto tukikutana wote, au uongozi wangu anakaa pembeni, anabaki Mkubwa Fella anaongoza bendi yake. Mimi nilianza kufanya muziki mwenyewe kabla sijakuwa Yamoto. Afu muziki nilianza kufanya nikiwa Morogoro kwetu huko nikozaliwa, nilikuwa nafanya. Yaani huko mimi ndio nilikuwa star ile Morogoro ile. Morogoro unajua sio Morogoro mjini. Nikizungumzia Morogoro mimi nimezaliwa Kilombero Ifakara. Kwa hiyo kule mimi ndio nilikuwa star, yani ule ukitokea kule hata zamani akija msanii kule, labda msanii mkubwa kutoka Dar es Salaam anakuja kufanya show, kuna wale wafungua show, mimi ndio nilikuwa kiboko yao. Kwa hiyo nilishakuwa nafanya na project zangu nyingi tu. Nimeimba mwenyewe, lakini zile zilikuwa za mkoa mkoa, zile hazina quality huo kila kitu. Lakini nilivyokuja huku sasa kutoka kabisa kutambulika kidunia tuseme, ndo nimetambulika kupitia Yamoto. Yamoto ndo ilifanya mimi nijulikane sana duniani hapa, na ndo ilonipa mimi nafasi ya kuzunguka duniani pia, kwa sababu nimesafiri sana, hamna nchi sijaenda na hamna mkoa sijaenda hata Tanzania, lakini kwa ajili ya Yamoto. Umeona? Kwa hiyo Yamoto mimi naijua, naiheshimu na mpaka kesho naiheshimu. Kilichotuangusha, tulishaenda juu tukashuti video kubwa, afu baadaye tukaanza kurudi tena kushuti video bongo za hela ndogo zile za chini, ndo tatizo hilo. Kwanza unajua tengua kauli ya kusema Mkubwa alitugawia nyumba. Sisi hatujagawia nyumba. Unajua kugawiwa kitu? Yaani mtu tu kutoka from nowhere kaja kaamua kukutunuku. Bwana inakugawia bwana gari hili au nyumba hii. Hujafanya kazi yoyote ile. Hapo ndo kakugawia, kakupa. Sisi hatujagawiwa. Ile jasho letu tulikubaliana. Yamoto ilivyoanza kufanya vizuri, zilivyoanza kuja show za hela nyingi, tukakubaliana bwana, mmeanza kuingiza hela nyingi sasa. Mnaonaje hizi hela? Tuwe tunapasua kila mmoja afe na chake au tununue kiwanja, mimi niwe nawasimamia kujenga nyumba makazi yenu? Tukasema wazo zuri. Si vijana sasa tukienda tugawane hela hapa, hakuna hata mtu mwenye akili ya kufanya kitu cha maana hapa. Najua tuko tofauti, kwanza wengine wana akili za utoto, wengine wana akili za ukubwa, kwa sababu huwezi kujua kila mtu angewaza nini. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba tujengewe. Kwa pesa yetu ndio ilonunua kiwanja, na ujinga ambao tulikubali sisi kwamba kununuliwa kiwanja cha sehemu moja, tujengewe sehemu moja. Kwa hiyo hata zile nyumba zipo kama kota hivi. Umeona? Lakini pia bado sio ujinga, kwa sababu ni vibanda vyetu vile. Unajua mjini hapa kuna nyumba shughuli. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo tujengewe. Kwa hiyo ndio tukajengewe zile nyumba. Zimeisha, lakini hazijaisha kabisa. Zimeisha kama unavyoona inavyoonekana hii kila kitu hivi, lakini ndani kuna vitu vidogo vidogo bado, alafu ulikuwa umeme hujafika na maji pia. Mimi Mkubwa, yani Mkubwa atabaki kuwa babangu. Yaani hata kama Yamoto ipo, watu wanaongea ipo, lakini Yamoto ipo kwa sababu mimi nipo kwenye moto na mimi ndo najua. Lakini pia kinaweza kikatokea chochote kuhusu Yamoto ikakosekana kabisa kuwepo, kwa sababu kulingana na hiki tunachokifanya sasa hizi tulikubaliana kwamba jamani kila mtu afanye kazi zake. Lakini hapa tunapofanya kwenye ndani ya hizi kazi kila mtu anafanya yake. Pia yanazuka maneno mengine mengi. Na hata kuja kujulikana tu mbele. Umeona? Inawezekana mimi nikafanikiwa sana kuliko Yamoto wote. Naamini kabisa hakuna mtu ana roho ya kuvumilia au akaa bado ana moyo tena kutaka kufanya hiki. Au akafanikiwa mwingine yote labda Maromboso au Enoki. Sidhani kama labda, kwa sababu mimi si tuko wanne, kila mtu ana roho yake. Kila mtu ana roho yake, kwa hiyo sijajua kama mtu atalizika ataona basi tuendelee kufanya. Kwa hiyo Yamoto inaweza kapotea kwa huu utaratibu wa kutoa nyimbo kila mmoja mwenyewe. Ujasiri nilioonyesha kwenye Libebe ndio ujasiri ambao unakuja. Afu unajua mimi nimekuja kufanya mziki, yani nafanya mziki biashara. Umeona watu wanakuwa na mahela mengi kwa ajili ya mziki eh? Wana mafanikio makubwa sana kupitia mziki. Kwa hiyo mziki ukifanya masiara, wenyewe unakufanya masiara. Yaani utakuwa na watu wako wale mashabiki wako wale masela wale. Wale jamaa na nini wanakusupport kiuni, kinafiki tuseme. Kwa hiyo mimi nimekuja kufanya kazi, ndio maana hata project yangu hii ya Libebe nimetumia muda kidogo kuiandaa. Hata video pia nimewekeza hela nyingi. Unaona video ile, video kubwa sio ndogo ile. Nimeweka hela nyingi. Video nimeweka kama milioni ya kibongo bongo nimeweka kama milioni 4,800,000. Kwa kama milioni 5 hivi. Kwa sio ndogo, na ndio maana naona inafanya vizuri. Kwa kizuri waga kinajibeba tu, hata akihitaji mbeleko. Chenye tu kinajibeba kizuri. Kwa mimi nilihakikisha nafanya audio nzuri, nafanya video nzuri kwa ajili ya watu wangu ambao nawapelekea wawe na imani. Yaani wasiwe na kitu unajua wasiwe na zile kauli kwamba kumbe alikuwa anabebwa kweli, hamna kitu alichokifanya. Unajua kuna kauli unaweza kutoa kitu afu kaambiwa kweli alikuwa anabebwa.
Maana hamna alichokifanya. Nifanye nikuone kioo kwako nijitazame, nifunike kwa upendo kwingine nisione, nifanye nijione mi stronger kwako nisimame, nipepee kwa upendo presha inishuke, niweke kwenye sayari nzuri ya mapendo, niishi nikifurahi mimi na wewe, nionyeshe mapendo tena kwa vitendo, maneno yasituharibie asalale kama yona isiumeka chanja chale, ha tuko sale sale.